Okay, first of all, unajua mimi ndio mwanzilishi wa Mkubwa na Wanawe. Idea nimetoa mimi. Then nikampelekea boss, nikamwambia bwana tukae chini tuweze kuform kitu ambacho ni kizuri. Na idea ilikuja baada ya kuona tunapata matatizo kila siku, TMK tukavunjika, wakaja wale wengine marehemu YP na Wadashi wakajitoa, wakavunjika. So nikamwambia Mkubwa tufanye kitu kama hichi. Tukafanya, ndo kimefikia hapa kilipo. So siku tatu nyuma Mkubwa ameenda, tumeenda kukabidhi nyumba za madogo ya Moto Bendi. Mkubwa akazungumza kwamba anataka kuniachia kijiti. Kwangu ilikuwa ni surprise, japokuwa hata mimi nilikuwa nahisi kwamba ipo siku itafikia hivyo, kwa sababu nimeona Mkubwa anapata majukumu mengi. Sasa hivi ni mheshimiwa diwani wa Kilungule, anaongoza watu wengi, anaongoza TMK, anaongoza Mkubwa na Wanawe, anaongoza na hao wafuasi wao wananchi wetu wa Kilungule, ambapo hata mimi mwenyewe naishi Kilungule. Kwa hiyo nikafikiria kwamba ipo siku anaweza akagawa haya majukumu. So na mimi alivyoongea pale mbele ya waandishi wa habari niliona kama ni surprise, na wewe inabidi nichukue na niweze kuifanyia kazi. Siwezi kukataa ikiwa kama ni mtu ambaye nilianzisha hichi kitu na nikamwambia na tumefikia malengo mazuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ambacho tuliwaza kukifanya kimefika pale, tumeweza kutambulisha nyumba za madogo pale na tuna vitu vingine tutaviweza kuvileta mbele ya watu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema nimefurahi kwa hiyo kuniachia kijiti, na ni moja ya changamoto katika maisha. Unaona bwana, kwa sababu uongozi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa ng'ang'ania uongozi kwa sio kiongozi bora vile vile. So na mimi amenipa uongozi, na mimi nilishakuwa na dream ya kitu kama hicho kwa sababu nimefikiria, nilianza kuwaza kabla yeye kuamua. Kwa hiyo mimi nitalifanyia kazi. Kwa hiyo naahidi sitowaangusha wadogo zangu ambao tuko nao, Mkubwa na Wanawe, tufanye kazi. Najua inahitaji experience kama aliyopitia yeye, kwa sababu yeye yuko ndani ya game ya muziki chini ya miaka 10 au 15 anaongoza. Najua mengi nitakuwa nayapokea kutoka kwake, na hata vile vile pale Mkubwa na Wanawe tuna madogo wengine tuko nao wamekuja pale, wengine sio talent yao kuimba. Kuna mtu anaweza kuongea kuliko hata wewe uliyesoma au wewe ambaye una umri mkubwa. So nikamwambia Mkubwa inabidi tuwa teach hawa waweze kuwaongoza, kwa sababu sasa hivi pale tuna crew nyingi, kuna White Movie, kuna madensa, kuna ile bendi Swahili bendi, kuna madada sita. Kwa majukumu yameshakuwa mengi, ndio maana tunavyoongea tunaomba nguvu kutoka kwa serikali au kwa wadau watusaidie. Unaona bwana. Sasa hivi tulikuwa na vijana wengi pale wameshafika 102 na walikuwa 147, wengine tumepunguza, wengine wamekuja pale wakorofi, wengine tunasikia wanatumia madawa huko wanapotoka huko. Kwa hiyo inabidi tu stop. So ndio maana tunaomba serikali iweze kutusaidia, kwa sababu hata juzi hapa nimecheka, Mkubwa ananiambia da, choo kimejaa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo kwamba vijana wameongezeka na wanaweza kukishambulia choo, watu ni wengi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu. Na dhumuni hasa ni kuokoa vijana ambao wako mtaani. Unaona bwana, Mkubwa anakuambia kuna nguvu kubwa iko mtaani ambayo inapotea bila sababu. So tunaomba wadau ili hapa liwafikie. Tunahitaji support kutoka kwao, kwa sababu Mheshimiwa Jakaya alitusaidia, Mheshimiwa mbunge wa Temeke alitusaidia, yule mbunge aliyepita alileta vitu pale, tulipata ushauri kutoka kwa Mheshimiwa Rais JK Kikwete, na ndiye ndo tuna imani kwamba atazindua zile nyumba, kwa sababu support aliyotupa yeye ndio ilitupa nguvu ya kwenda kutengeneza zile nyumba za Yamoto Band.